Ndo presida ya kwanza kutoka Ikulu na kwenda kuishi mwenye nyumba yake,
Tena kuendelea shughuli za kawaida za ukulima na ufugaji bila kuhitaji walinzi na nini, alikuwa hapendi yale mambo
Na tena hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya mkopo.
Ya mkopo.
Alijenga kupitia hela ya mkopo,
Mimi hichi kipindi hata leo sijakuwepo.
na ndiye rais pekee ambaye alikuwa anapokea mshahara ndogo kuliko marais ingine yote ambayo imewahi ama kusikia mwenye Afrika.
Naomba chanzo chako cha taarifa.
Kwa kweli
Familia
Nakitaka chanzo chako cha taarifa.
mimi inabidi ninyamaze kwanza nisikilize.
Nimesema hivi, mimi mmeniona kwenye show leo? Mimi sijakuja.
Mimi mwenyewe sipo, mimi hata sasa hivi sipo.
Naomba chanzo chako cha taarifa.
mnakatala,
Peti kwenye show uko peke yako, sisi
Mimi sikatai.
mnakatala.
Namwamini rafiki yangu lakini mimi sijakuwepo.
Mimi simwamini na sipo.
Naomba chanzo chako.
Ndo president pekee aliyesaidia nchi ya China kurudishwa katika Umoja wa Mataifa.
Tukafikiri ilipotea, imerudi.
Peti, tupeleke taratibu, tutakutolesha boko wewe. Unajua boko? Taratibu ehe. Ili kwenye umoja wa nini? Wa Mataifa. Haya, ehe, kingine?
Ni kati yeye ni rais aliyesaidia. Ndo president ambaye akuwa na madaraka ya kifamilia, kwa maana kwamba yuko president basi watoto, mke, nani wakuwe pale. Wala hata watoto yake ndo wamekamata kamata hata uongozi hivi majuzi, madaraka, unaona wakuza mikoa
Na juzi kati, yes.
Ni kweli kabisa.
kamata hizo nafasi ya madaraka. Ndo president ambaye kuna muda alikuwa anakosa hela, watoto wanalalia uji.
Peti, wewe umeyajulia wapi yote hayo?
ST Bongo, nyumbani kwanza.